Achilia imani ya Yesu juu ya hayo, ili imani ya Yesu itupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshabatizwa tukawa wa Yesu. Ndio maana Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mama Ndichaye, tunamsifu Bwana wetu maana ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni mtawala. Kwa sababu hiyo tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu wake ili kuonyesha anatumiliki. Paulo anaandikia Waefeso, mmetiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni alama, kama vile wafugaji, kila mfugaji anaweka alama kwenye ng'ombe zake. Kwa hiyo kanisa linatiwa muhuri kwamba ni mali ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuelewa, mtu wa Mungu, usije kupotea kwa sababu hukujua. Na ukijua lazima uishi kile unachokifahamu kikusaidie, maana Yesu ni Bwana mwenye faida nyingi. Ni Bwana siye na hasara. Yesu ni Bwana mwenye faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana akiingia anatoa magonjwa, akiingia anatoa laana, akiingia anakuongoza kwenye njia iliyo sahihi, akiingia anakufungulia baraka, akiingia anakupa macho ambayo mtu asiye na Yesu hana macho hayo. Lazima katika ulimwengu huu kanisa litishe. Lazima katika ulimwengu huu kanisa litishe. Nakwambia uamini usiamini, lazima kanisa la Mungu litishe kwa ajili ya mamlaka ambayo tunaipokea kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu katika siku za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, hii ni muhimu sana. Fungua Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 mstari 37. 37 mpaka 41.
37 mpaka 41, Matendo ya Mitume sura ya pili. Biblia inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe kila mmoja
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii
Kwa kuwa ahadi hii
ni kwa ajili yenu
ni kwa ajili yenu
na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali
na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali
na kwa watu wote watakaoitwa
na kwa watu wote watakaoitwa
na Bwana Mungu wetu wamjie.
na Bwana Mungu wetu wamwijie.
Akawashuhudia
Akawashuhudia
kwa maneno mengine mengi sana
kwa maneno mengine mengi sana
na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
na kuwaonya akisema, Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Nao waliolipokea neno lake
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa.
wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Tunaendelea. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
na katika ushirika na katika kuumega mkate
na katika ushirika na katika kuumega mkate
na katika kusali.
na katika kusali. Amen.
Amen.
Ukiendelea, yani yako maneno matamu sana. Yani yote ni matamu sana yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unipe masikio yako. Yani kama unaona adui anakupa usingizi, mkatalie. Mwambie hii ni saa ya neno lililo hai ambalo linanipa neema maishani mwangu. Yesu asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe sana. Wa baba Yesu asifiwe sana. Wa mama Yesu asifiwe sana. Vijana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari njema. Ni habari njema ambazo zina msaada mkubwa katika siku za maisha yetu. Wakati Mungu ameendelea kutupa neema ya kuwa duniani, ni vizuri kuzitunza habari njema hizi maishani mwetu. Biblia inasema waliposikia haya walichomwa mioyo yao, injili aliyokuwa akihubiri Petro. Ndipo Petro na mitume wengine wakasema, tutendeje ndugu zetu?